بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأين التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وبعد، tumefika katika darasa hizi za Al-Luma katika babu nadhari wa dalil. Na tulitanguliza kusema milango, yani masala ya nadhar na dalil yanatajwa masail haya kwa ajili ndiyo njia kufika kwenye ilmu, ndiyo njia kufahamu mambo, kujua vitu lazima uwe na nadhar, lazima ufikirie, lazima ujue dalili. Naam, ndio maana akaanza nayo Sheikh. La ilaha illallah. Asema Sheikh, wan-nadharu huwa al-fikru fi hali al-mandhuri, wan-nadharu huwa al-fikru fi hali al-mandhur. Na an-nadhar la ilaha illallah. Sasa an-nadhar huwa al-fikr, nadhar hiyo hiyo kufikiria, tamam. Huwa al-fikru fi hali al-mandhur, ni kufikiria katika kitu au kufikirilia kile kitu ambacho kinaangaliwa. Ukiambiwa mal fiqhu, ma hukmu kadha, ukianza sasa kuangalia hukumu ya kitu fulani au fiqhi maana yake nini, ukiketi ukifikiria ile sasa ndo an-nadhar. Na maana ya fikra, maana ya al-fikr, maana ya al-fikr wanatuambia al-fikru huwa tartibu umuri ma'luma litawassul ila majhulin. Tartibu umuri ma'luma litawassul ila majhul. Kufikiria ni kupanga mambo ambayo yajulikana ili ufike katika mambo ambayo hayajulikani. Tamam? Yani kama tulivyosema, mtu aweza kuulizwa nini hukumu ya swala ya witri. Kwa sasa tuseme hatujui hukumu ya swala ya witri. Sasa tutakwenda mtu labda ajua hadithi inayozungumzia swala ya witri, twende tuseme Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema autiru ya ahla alqur'ani faman lam yutir falaysa minna. Hiyo ni dalili ya kwanza. Asema swalini witri enyi watu wa Qur'ani, na ambaye haswali witri hiyo basi si katika miongoni mwetu. Atakwenda angalie hii ni dalili, kisha angalie wajhu dilala, kisha angalie kuna na dalili nyingine. Dalili yenyewe alikuja bedui akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusiana na swala tano na zile nguzo tano, akamwambia hal alayya akthar min dhalik au ghaira dhalik au ghairu dhalik, je, kuna mambo yote mengine ambayo ni lazima juu yangu? Bwana Mtume akamjibu akamwambia la. Hizi ni dalili mbili, hatutaeleza wajhu dilala, lakini almuhim fikr ni mtu atukue dalili ya kwanza, atukue dalili ya pili, aziangalie, kisha sasa aje apate natija mwisho, aje apate natija mwisho. Hizi dalili mbili tayari wazijua, ndio sasa akizipanga hizi dalili mbili, ya kwanza atasema ile kuwa Bwana Mtume ametutisha, au tuseme ni ile fi'lu amri au tiru al-amru al-mutlaq lilwujubi. Tumepata amru mutlaq, kwa hiyo witiri itakuwa labda ni wajibu. Kisha akiangalia ile hadithi ya pili atasema hadha sarifun, hii ni kitu, hii dalili ya pili imeondoa ile dalili ya kwanza, imefanya ile dalili ya kwanza isiwe lilwujubi bali iwe nini, linadbi, kama inshallah itakavyokuja katika kupanga yani adilla. Ukiangalia dalili zote mbili waja wapata kuwa hukumu ya witri ni sunna labda.
Ile kuwa hukumu ya witri ilikuwa majhuli kwanza, tukapanga vitu tunavyovijua, tukapanga dalili tunazozijua, tukaangalia wajhi dilala, tukaja tukapata hukumu ya swala ya witri. Kwa hiyo alfikru huwa tartibu umuri maaluma litawassul ila majhuli. Na pia wengine huarifisha an-nadhar, wanasema an-nadhar huwa harakatu nafsi fil ma'qulat, harakatu nafsi fil ma'qulat, yani ni haraka ya akili. An-nafsi, almurad bin nafsi ni akili, ni haraka ya akili fil ma'qulat, katika vitu ambavyo vyafikiriwa. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mtu atafikiria zile mukaddimati mpaka aje apate natija. Harakatu nafsi fil ma'qulat. Tukirudi katika matni yasema shekhe, wa huwa tariqun ila ma'rifati al-ahkam, na hiyo ni njia, ni njia ya nini? Ya kujua ahkam, ni ya kujua hukumu ya kitu. Yani hii nadhar, hii kufikiria fikiria ni njia ya kujua ahkam, ni njia ya kujua hukumu. Na kihakika hapa hamaanishi hukumu za kifikihi tu, bali amaanisha ni hii ni njia ya kupata ilmu. Hii ni njia ya kupata nini? Ya kupata ilmu. Naam. Asema shekhe, idha wujida bishurutihi, ikipatikana hiyo nadhar pamoja na nini? Na masharti yake. An-nadhar ikipatikana na masharti yake ndio tutaja tupata ilmu ya hakika. Tamam. Ama ikipungua, kukipungua baadhi ya masharti, kwa mfano ukimuuliza, ukimwambia mtu akikuuliza nini hukumu ya swala ya kuswali adhuhuri mara mbili, nini hukumu ya kuswali adhuhuri mara mbili? Ushaswali uje uswali tena mara mbili, nini hukumu yake? Yule mtu angalie angalie angalie, aseme ni haramu. Kwa ajili gani ni haramu? Ni mfano tu, ni mfano Kwa ajili gani ni haramu? Kwa ajili hatukuamrishwa na ibada, kwa mfano ni tauqifia, basi tutaswali vipi mara mbili? Al-asli ni kuwa haifai. Ameangalia akaona dalili, tutasema kuna masharti yamepungua na hii natija na hii hukumu si sawa. Kuna masharti yamepungua, ndio maana mwishowe tukapata hukumu ambayo si sawa. Tamam, kama inshallah itakavyokuja baadhi ya masharti. Manake hakuangalia dalili, kuna dalili zipo na zinaeleza inshallah. Asema shekhe, wa minan nasi, na miongoni mwa watu. Angalia, hii ni ishara ya kuwa hii kauli ni dhaifu sana, la ibrata bihi. Tamam, hata haiangalii kabisa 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 kabisa, na si katika madhehebu yetu khilafu hii, na ni dhaifu sana kama tulivyoashiria. Asema wa minan nasi, na miongoni mwa watu, man ankara nadhara, walokataa hii nadhar, waliosema si lazima kuwa na nadhar, na kuwa nadhar haifaidishi elimu. Tamam. La la la, anasema kuwa nadhar haifaidishi elimu, kwa hiyo hakuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, afwan. Kwa hiyo haina haja ya nadhar, haifaidishi elimu wala haina haja yani kutangulizwa katika hizi elimu za usuli au al-ulum al-aqliya. Tamam. Kisha asema, lakini shekhe sasa ajibu kama tulivyosema, shekhe atataja dalili nyingi, afwan, atataja agwali na atazieleza eleza inshallah. Asema shekhe, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wa hadha khata'un, na hii ni makosa. Tamam, na hii ni makosa ambao hawakataza. Asema na hii ni makosa kwa ajili gani? Asema lianna al-ilma yahsulu bilhukmi inda wujudihi, kwa ajili elimu yahsulu bilhukmi inda wujudihi, yani elimu hupatikana kwa kuhukumu baada ya kuwa na nini? Kuwa na nadhar, kuwa na hii kufikiria. Ukishafikiria ndo sasa utapata elimu baada ya kuhukumu kulingana na zile dalili ulizopata, baada ya kufanya istimbati, baada ya zile dalili ulizopata, inda wujudi alfikri, na kidhamiri hapa yarudi katika an-nadhar au alfikr. Tamam, kuwa hatuwezi kuhukumu mpaka tufikirie, na ukishahukumu ndo wapata elimu. Kwa hiyo hii nini yake huyu au wanaosema ati hakuna hii nadhar haifikishi kwenye ilmu ni makosa, na inshallah tutataja dalili nyingine. Nasema Sheikh, fadalla ala annahu tariqun lahu, na hii yajulisha kuwa, na hii ni dalili kuwa annahu nini, dhamiri hapa yarudi katika nadhar, anna an-nadhara, yani annahu anna an-nadhara tariqun lahu, tariqun lililmi. Tamam, kuwa an-nadhar, kuwa na hii fikra kufikiria ni dalili ya kujua, ni dalili ya kupata ilmu. Naam, na hii ni hukmun adi, hii ni hukmun adiyun. Taban natumai pia watu watakuwa wamesoma baadhi ya vitabu vya aqida, tutajua kuwa al-ahkam imma aqliyun wa imma shar'iyyun, au shar'iyya ingia chini ya wad'i, wa imma adiyun. Hukumu inaweza kuwa ni hukumu ya kikawaida, hukumu ya kiada. Al-ahkam zaweza kuwa ni za kisheria, naweza kuwa ni za adi, na zaweza kuwa ni al-ahkam imma shar'iyya, na hii shar'iyya ni wad'iyya, tuseme al-ahkam imma wad'iyya wa imma adiyya wa imma aqliyya. Sasa hapa tukisema kuwa nadhar ni katika ni tariqun lililmi, basi hii ni katika ahkam adiyya, na maana yake ni kuwa mara nyingine mtu yuwaweza kupata ilmu bila kufikiria. Yani aweza kujua kwa swala ni lazima, Mungu amempa karama akapata kujua bila ya kusoma. Na mifano ni mingi, na dalili yetu kubwa ni mitume. Mitume ilmu yao ni ilmu laduni, ilmu yao ni ilmu laduni. Ndio maana hapa tukasema hii ni hukmun adiyun. Tamam, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ama dalili nyingine ambayo ya hawa wanaopinga kuhusu la ilaha illallah an-nadhar, tunaweza kuwarudi kwa kusema ikiwa kwa nini wao wapinga an-nadhar, wao wapinga nadhar. Tamam, dalili yenu nini? Wakitaja dalili tutasema dalili yoyote mtakayoitaja lazima tufikirilie hiyo dalili ndio tufike kuwa hakuna an-nadhar. Kwa hiyo tayari wao wakitaja dalili tutasema mshathibitisha kuwa kuna nini, kuna nadhar na kuna fikr. Kisha wasipotaja dalili tutasema basi kauli yenu na kauli yetu, mbona nyinyi mmefanya tarjih ya kauli yenu? Hadha tarjihun bidun murajjih wa hadha mustahil. Ikiwa watasema dalili tutasema hii dalili ile kuitaja tu ile dalili, basi hii ni hujja alaihim, hii ni dalili dhidi yao. Kwa ajili gani? Yamaanisha lazima tufikirie kuhusu ile dalili. Na wasipotaja dalili tutasema kauli yao ya kuwa la nadhara au la yadullu au la laysa tariqan ila alilmi, kauli yao hii na kauli yetu kuwa an-nadhar huwa tariqun ila alilmi, hizi kauli mbili huwezi kufanya tarjih. Mbona wao wamerajih kauli yao? Naam, kwa hiyo kivyovyote hawana hujja. Asema Sheikh, faslun wa amma shurutuhu. Hii ni fasli, atazungumzia sasa shurutu za nini, za nadhar. Asema wa amma shurutuhu fa ashia, masharti ya nini an-nadhar. Asema wa amma shurutuhu ashia, ama masharti ya nadhar nini? Ni vitu kadhaa atataja. Tamam. Na hizi masharti zikipungua, moja tu ikipungua utaona ile nadhar si sahihi. Mara nyingi ile nadhar haitakuwa nini sahihi. Asema Sheikh, atataja mfano inshallah. Ahaduhuma an yakuna an-nadhiru kamila al-ala ala ma nadhkuruhu fi bab al-mufti insha Allah ta'ala. Asema ni yule mwenye kuangalia, yule mwenye kutaka kufanya istimbati, mwenye kutaka kufikiria, ni awe kamil al-ala, awe na ala kamili za kufanya, za kufikiria. Tamam, ala ma nadhkuruhu fi bab al-mufti insha Allah, kwa yale mambo ambayo tutayataja katika mlango wa nini, fatwa, mambo ya mufti, afwan, mlango wa mufti. Manake atazungumzia sifa za mufti. Manake asokuwa mufti atataja mambo, atakoroga koroga, hana, manake hana kamil al-ala, kisha ataleta natija ambayo si sahihi kama tutakavyotaja mfano. Asema Shekhe, wathani, ya pili, an yakuna nadharuhu fi dalilin la fi shubha. Naam, iwe nadhari yake ni katika dalili, si katika shubha. Manake mtu aweza kuulizwa kitu, kwa mfano, tutatoa mfano wa waqiia sana, ndio tuone mtu hata akisoma kile kitabu kidogo kabisa cha usuli, hata warakati, shubha nyingi hizi zitaondoka. Kwa mfano atatuambiaje la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Mtu aweza kuulizwa nini hukumu ya tawasuli? Mtu aseme hukumu ya tawasuli, wacha tuangalie dalili. Atasema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, fala tad'u ma'a Allahi ahada. Aha.
Dalili yako ni nini? Hii ndo dalili. Natija tawasuli shirki. Tutamwambia hadha laysa bidalil, hii si dalili. Kihakika ameangalia katika shubha. Kwa ajili gani ameangalia katika shubha? Sisi tuzungumzia tawasuli. Tawasuli si kumuomba yule mtu mwingine, la, ni kupitia, ni kumchukua kama wasila, si kumuomba. Haombwi yule. Na dalili hapa yazungumzia nini? Kumuomba asokuwa Allah. Tawasuli si kumuomba asokuwa Allah. Tawasuli ni kumtumia yule kama wasila. Lakini aya hii yazungumzia nini? Kumuomba asokuwa Allah moja kwa moja. Hata mtu kama tulivyoashiria, hata mwenye kusoma kitabu kidogo kabisa ataweza kusema oh, kwa hiyo hii si dalili. Nini? Ni shubha. Tamam. Sema athani katika masharti ya an-nadhar an yakuna nadharuhu fi dalilin la fi shubha. Naam. Ama pia mfano ni mtu kuangalia dalili ambayo ni mansukhi. Kuna dalili ambayo ni mansukhi. Dalili katika adila ambazo ni mansukhi ni ile mambo ya eda. Mtu akiulizwa eda mwanamke muda gani, aseme mwaka. Ataje ada gani? Mataan ila alhaul. Ataje ile aya. Tutamwambia sasa hii ni makosa. Kwa ajili gani umeangalia dalili ambayo imekuwa mansukh? Asema Shekhe, wathalithu, ya tatu katika masharti, wathalithu an yastawfiya ad-dalil wa yurattibahu ala haqqihi. An yastawfiya ad-dalil ni aimalize ile dalili, azimalize zile dalili, si angalie tu dalili moja. Tamam, haangalii tu dalili moja, la, azimalize zile dalili, aziangalie zote, nje ndani, upana na marefu, dalili katika kitabu, dalili katika sunna, tuziangalie. Anasema wayuratibahu, na azipange pange zile dalili, azipange ala haki, kulingana na haki yake, kama itakavyokuja kwenye kitabu. Asema shekhe, fayugadimu ma yajibu takdimuhu, na akadimishe katika zile dalili ambazo zafaa kukadimishwa, wayuakhiru, tamam, wayuakhiru, na akhirishe ma yajibu taakhiruhu, zile dalili ambazo zafaa kucheleweshwa, afaa kucheleweshwa, aweke mwisho zile dalili ambazo zafaa kuweka mwisho, na alete, aanze na zile dalili ambazo zafaa kuletwa mwanzo. Kwa mfano kuna mutlaq, kuna mugayyad, zitakuja inshallah katika kitabu. Kwa hiyo hakuna haja tueleze sana. Naam. Kabla ya kwenda kwenye masaili ya dalili, inshallah tutataja mfano kuhusiana na hii namna ya kutoa istimbati, namna ya kutoa hukumu yani. Naam. Wanatuambia mfano mtu akiulizwa nini hukumu ya kukata mkono kwa mwizi, mtu akiiba, nini hukumu yake? Kwanza kabisa yule mwenye kutaka kutoa hukumu lazima angalie dalili. Atatoa dalili, atasema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Na yule mwizi wa kiume na wa kike, basi kateni mikono yao, tukate mikono yao. Haya, ataangalia dalili, je, yatosha? Tutasema la, haitoshi. Akija akitoa hukumu hapa akisema wakati wa mikono, tutamwambia amekosea katika hukumu. Kwa ajili gani? Kuna dalili zingine. Dalili nyingine anasema hii haitoshi, mpaka tuangalie tena, mpaka aseme kuwa kukata mkono ni wajibu, mpaka tuangalie mambo ya nini? Mambo ya niswabu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokewa katika hadithi asema algat'u fi rub'i dinar, hakatwi mkono isipokuwa akiiba robo ya dinari. Kwa hivyo sasa kuna niswabu ya kukatwa mkono. Ukiiba chini ya robo dinari hakuna kukatwa nini? Hakuna kukatwa mkono. Na pia mtu ataangalia katika, na pia hapa hatuwezi kusema kukatwe mkono, bali tuangalie dalili. Lazima pia yale mali yameibwa kutokana na hirz al-mithl, kutokana na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiashiria kuwa ikiwa ile mali au yale mali yalikuwa katika hirz al-mithl, ndio yule aloiba akatwe mkono, wa ila hakatwi. Na haitoshi pia katika dalili, haitoshi yani mpaka hapa tuseme khalas akatwe mkono, la, tutasema pia tuangalie kuwa huyu mtu hakuna uwezekano kuwa yeye ile pesa ni yake, yani hakuna shubha ya kuwa ile pesa nini ni yake. Hii ni kwa dalili nyingine. Angalia hapa masala moja tu, dalili kama nne zinahusiana na masala haya. Asema Bwana Mtume idra'ul hududa bishubuhat, idra'ul hududa bishubuhat, Wacheni hizi hududi, kukiwa tuna shubha ziwacheni hizi hududi. Haya, tushafika mpaka ni masala mamoja tu, kumkata mkono mwizi, dalili mpaka nne au hata zaidi, manake kuna na mambo mengine idraul hududa, kuna na maelezo yatakuja, nini fi'lu amri na nini na nini mpaka mwisho. Tamam, hizi auswafi zote au hizi dalili zote lazima ziangaliwe, na yule mwenye kuangalia lazima awe na kamil al-ala. Tamam, aziangalie vizuri ndo akija sasa akitoa hukumu baada ya kuangalia hizi kwa nadhar iliyo sahihi, ndo mwishowe tutasema hukumu yake ilikuwa sahihi. Ama asipoziangalia zote kwa uzuri, basi tutasema amekosea, hukumu yake siyo sahihi. Tamam, huu ni mfano kufanya tatbiki ya hizi masharti. Naam, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na hii ndio njia ya kufanya istimbati, ndio njia ya kufanya istimbati. Mtu si kwenda tu kutafuta kula man habba dabba, yoyote anayejidai ataenda achukue dalili aseme bwana mimi nataka kitabu na sunna, kitabu na sunna kwa anayestahiki. Naam. Na kwa hayo inshallah tutaendelea katika fasli ijayo, wa amma dalilu fa huwa almurshidu ila almatlubi, tutaendelea hapo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu a'la wa a'lam.